Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وbarakatuh.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hayakum Allah, alhamdulillah.
Tibtum wa taba mamshakum wa tabawwa'tum min aljannati manzila.
Amin ya rabbil alamin.
Amin ya rabbi jami'an.
Mmekinawirisha kipindi chetu, barakallahu fikum, au
Barakallahu fikum.
Jazakumullah khairan binurikum.
kikao chetu cha ilmu, sebule ya elimu.
Barakallahu fikum.
Sheikh Zahir, vipi hali?
Allah yahfazkum.
Habari za Maabela?
Alhamdulillah. Maabela tayyiba, alhamdulillah.
Maabela City.
Maabela ما شاء Allah.
Wewe na jirani yako hapo. Sheikh Arqam, vipi hali za Nizwa?
Na alhamdulillah bikhair. Nzuri alhamdulillah, namshukuru.
Vipi masomo?
Alhamdulillah.
Allah kuwafikishe. Amin, amin.
Amin jami'an inshallah. Barakallahu fikum.
Unajua katika kipindi chetu cha leo tunahusisha vipi Muislamu ataweza kujiandaa vyema na mwezi mtukufu Ramadhani, na tutagusia vile vile swala zima la mwezi wa Shaabani.
Naam.
Unajua mwezi wa Shaabani kama mtu ataufahamu vyema, atauishi kama ilivyokuja katika sunna, basi bila shaka ataingia katika mwezi mtukufu Ramadhani akiwa amejiandaa vizuri kabisa.
Naam.
Labda tutaanza na Sheikh wetu Al-Arqam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu as-salihat wa bil amali bi ta'atihi tatibu al-hayat wa tanzilu al-barakat. Wassalatu wassalamu ala miski al-khitam wa badri at-tamam sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ma ta'aqaba al-layl wan-nahar.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Amma ba'd. Muislam kabla kuingia Ramadhani anatakiwa katika matayarisho, na hii inakuwa katika inaitwa mimbabi siasa, ile nafsi yake anaizoesha ili katika Ramadhani ajikite asijakosa fadhila zake. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametuwekea kabla ya Ramadhan miezi ambayo yenye fadhila ndani yake, ili tuitumie ili tusije kukosa fadhila ya Ramadhan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na hii kama nilivyosema inakuwa litarwidhi nafs wa siyasati nafs, kwamba hii nafsi inapata kuzoea, na kwamba huu mwezi wa Shaaban una fadhila ambayo ilikuwa ni kubwa.
Allahu akbar.
Kutoka kwa Sayyidatu Aisha anasema kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam yasum, anafunga mwezi wa Shaaban hata mpaka tunasema mtume hafuturu tena.
Alayhi salatu wassalam.
Subhanallah ta'ala.
Nzeni. Yani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika mwezi huu wa Shaaban anajikita kwa sababu una fadhila ndani yake. Na hii katika kuthibiti kwake katika kufunga mwezi wa Shaaban, jaat bihi sahahihu al-akhbari walaysa fi thubutihi mumari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Anasema Imamu Salimi, imekuja katika kuthibiti kufunga huu mwezi wa Shaaban, imekuja hadithi ambazo ilikuwa ni sahihi, wala hapana katika kuthibiti kwake hizi hadithi mtu ambaye mwenye kupinga. Kwa hiyo mwezi huu mtukufu wa Shaaban unakuwa ni madrasa ya kuizoesha nafsi katika fadhila na neema, ili kuja kuzitumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi ambao ni mtukufu kuliko miezi yote 12.
Naam Sheikh Al-Arqam, jazakallah khair. Sheikh Zahir, bila shaka Muislam katika hili baada mashallah Sheikh Al-Arqam kuzungumzia fadhila za mwezi mzima wa Shaaban. Muislam kama ni Muislam ambaye unajua Waislamu wako tofauti baina wazoefu waliozoea kufunga mwaka mzima labda kwa hizi sunna Jumatatu Alhamisi, wakifunga lillahi fillahi na nafila wa taa wa hakadha.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pia anakuja Muislamu sasa nataka kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika
Alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
kufunga kwake Shaabani.
Naam.
Wanatofautiana vipi Waislamu na Waislamu katika kuhakikisha kwamba wao saumu ya Shaabani haitoathiri saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, jazakallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama alivyotanguliza Sheikh wetu Arqam jazakallahu khairan,
Naam.
yani imekuja hadithi kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa anafunga, yani kana akthara ma yasum
Sallallahu alaihi wasallam. Fi
Fi
fi Shaaban,
shahr.
Shaaban, naam.
alikuwa anafunga zaidi ya kufunga funga lake kwenye mwezi wa Shaaban mbali na Ramadhani katika miezi za mwaka.
Wa Shaaban. Naam. Na hii inathibitisha hapo hapo Sheikh, nitoka neno kwa kheri kwamba haikuwa Rajab kama wanavyodhania watu wengine, ilikuwa ni Shaabani.
La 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 la, zile hadithi za Rajab hazijathibitika, na ni hadithi dhaifu.
Hajathibiti. Naam, naam. Allahu akbar. Naam.
Lakini hadithi za Shaaban kama alivyosema Imam Salim, madha qala Imam Salimi, jaat bihi sahaihu
Naam.
Jaat bihi sahaihu
al-akhbari
Naam.
al-akhbari wa laysa fi thubutiha mumari.
walaysa fi thubutiha mumari.
Naam.
Zimethibitika hadithi za Za fadhila yani za
Shaaban.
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 Lakini hapa samahani tena shekhe, bila kusahau, kwa sababu tusi tukambabaisha mtazamaji ya
Naam.
Naam.
kwamba hatusemi kwamba Rajabu haifungwi kabisa,
Naam.
Naam.
bali mtu anaendelea kufunga sunna za kawaida Jumatatu na Alhamisi, ayamul
Naam. Naam.
Yawm al-Bidh. Naam.
bidh anafunga vile vile, na anafunga siku lillahi fillahi, hiyo zote zimekubaliwa, sio kama
Naam. Naam. Lakini asidhani kuwa kuna sunna, kuna fadhila fulani katika mwezi wa Rajab,
Naam.
na ndio.
wala kwenye wengine wanasema la, kwenye Rajab vile vile ile siku ya Isra wal Mi'raj, la, bilaks hakuna tarehe 27 la kuna fadhila pale, hakuna fadhila kabisa pale, haijathibitika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tarehe 27. Naam, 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 naam.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anafunga mwezi wa Shaaban, na yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu, anatufundisha sisi vile vile kuelekea mwezi wa Ramadhan.
Bila shaka. Naam, naam.
Unataka mtu kujiandaa nafsi yako kinafsi na kimwili.
Bila shaka.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa anajizoesha na kufundisha Waislamu kujitayarisha kimwili, alikuwa anafunga mwezi wa Shaaban,
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
na yani funga lake sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika nusu la kwanza zaidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaidi.
Naam.
Nusu la pili mtu anachukua kidogo raha, anastarehe kidogo.
Naam, naam. Aha. Lakini anazingatia Jumatatu na Alhamisi zinaendelea za kawaida.
Zile sunna zake zile, naam, sunnatul ithnain wal khamis, zile zinaendelea, naam, lakini nakusudi zile kwa mfululizo, kwa anaendelea kufunga nusu la kwanza la Shaaban.
Naam, zinaendelea. Naam. Kwa mfululizo. Naam, naam. La Shaaban.
Naam, naam.
Naam.
Sasa hilo kwanza kufunga.
Naam Sheikh.
Tayib, tukizungumzia kujitayarisha, tuingie katika mlango wa kujitayarisha mwezi wa
Lakini hapo kidogo kabla hatujaenda mbele, labda katika swali langu nilikuwa nimezingatia zaidi swala la kwamba watu wapo tofauti baina yule ambaye atakayeathiriwa na saumu ya Shaabani ala hisabi siyamihi li Ramadhani.
Naam, naam.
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 Tayib, ala kul hal watu wanatofautika. Yani kuna watu mashaallah wana uwezo kuendelea na saumu, bali kama yani wengine wanapenda kuacha kula kuliko kula wa ibada ya saumu.
Ndio. Ndio. Kuliko kula walivyoipenda ibada ya saumu.
Naam.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Lakini si wote, si watu wote.
Naam.
Mimi katika hao simo.
Astaghfirullah, nasal Allah yaj'al min as-saimina as-saimin ya rabbil alamin.
Nasallallahu salama wal afia. Tayib, sasa yani aliyekuwa ana uwezo wa kufunga na vile vile yani si uwezo yani uwezo wa kimwili tu, bali ya kinafsi.
Ndio. Naam.
Yani akifika mwezi wa Ramadhan bado ana taka, ana nguvu, ana nashat na ana hamasa kufunga vile vile, huyu hana neno kuendelea na funga la Shaaban.
Nguvu. Shaaban, ndio.
Lakini mtu akijiona labda akifunga atajichosha au akifika siku za Ramadhan kidogo atakuwa ile nafsi yake itabani kidogo,
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
ile ni faridha.
Bila shaka.
Na faridha mtu anataka aingie katika faridha kwa himma.
Naam.
Naam.
Sasa asiharibu faridha kwa sunna.
Naam.
Allahu akbar, ndio, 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 ndio. Ni muhimu sana.
Lakini si maana hiyo kuacha mtu ajizoeshe, kama
Naam.
Naam.
alivyosema Sheikh Arqam siyasatu nafs, Sheikh Al-Busairi asema wan-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi
Naam.
Naam.
ar-rada'i wa in taftimhu yanfatimi.
Naam, naam, naam.
Fatimi, naam.
Nafsi ni kama mtoto mchanga, kila ukimzoesha basi anazoea
Ndio. Naam.
Kidogo kidogo.
kidogo kidogo mpaka afike insha Allah taala.
Naam.
Naam.
Tukija katika swala zima la kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila shaka haya ambayo amesema Sheikh Zahir, Sheikh Larham ni mambo adhimu muhimu kabisa, laiti tuyazingatie.
Naam.
Lakini tunapozungumzia swala la kujiandaa mtu na familia yake inayomzunguruka kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeshuhudia katika Ramadhani nyingi zilizopita kwamba maswali yanakuja baada ya watu kufanya kosa ambalo huenda likawa kosa hilo ima linawapunguzia thawabu au likawa kubwa zaidi linabatilisha kabisa saumu ya mwezi wa Ramadhani au saumu ya siku ile.
Barakallah.
Ajiandae vipi mtu na familia yake katika taaluma mbalimbali ili ahakikishe kwamba familia na watu wake wa karibu wamepata taaluma sahihi fiqhi ya saumu kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuingia?
Naam, barakallahu fik. Kabla sijaingia kwenye swali hilo, yani niingie kwenye nukta kidogo alizungumza Sheikh Zahir.
Lakini utaingia. Lakini utaingia pia.
Kidogo kidogo. Taingia kidogo.
La, tafadhali Sheikh.
Yani tukizungumzia haya masala ya Shaaban, wapo wengine ambao wanaitakidi kwamba tarehe, yani mwezi 15 kuna somo makhsus ni ya Shaaban.
Ya Shaaban.
Naam.
Ehe, naam.
Na hii haijasihi.
Naam.
Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ahsant.
Na wengine ambao labda wanatakidi labda pengine labda kufunga yani nisfu thani kwamba haitakiwi, na hii inabatilisha kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotoa Sheikh Zahir kwamba kana nabii sallallahu alaihi wasallam aktharu ma yasumu fi Sha'ban,
Fi ndio.
Fi Shaaban.
yani kwamba Mtume Muhammad sallallahu alikuwa akifunga sana katika mwezi wa
Naam.
Wa Shaaban.
Shaaban. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba yani tunatakiwa tuchukue hadithi ambazo zilizosihi na tutumie, kwa sababu ikiwa tutahusisha yani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuonesha fadhila za mwezi wa Shaaban katika huu mwezi muadhamu wa mwezi unasema then lakini anakuja mtu mwingine anahusisha hii, mtu ananyima fadhila watu, ananyima fadhila.
Salam. Mwezi mzima. Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi tuchukue elimu kutoka kwa, na hapa tunaunganisha, naam, na hapa tunaunganisha maudhui ya pili kwamba vipi mtu atajitayarisha, maanake yanakuja maswali mengi kama ulivyosema, yani katika mwezi wa Ramadhan.
Fasalu ahla dhikri. Naam.
Imamu Salimi anasema ma ubida Allahu bishai'in ya fata afdalu min fiqhin kadha alqawlu ata wala faqihun wahidun ashaddu min alfi alfi abidin yuaddu
Allah.
Subhanallah.
ashaddu fi al-amri ala ash-shaytani li'annahu al-alimu bil maani yadri makaid al-ida fayahdhara wuqu'aha wa yukhbiran biha al-wara.
Allah.
Anasema wala faqihun, anasema ma ubida Allahu bi shay'in ya fata, kwamba hapa tunaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haabudiwi kwa ujinga, kwamba mtu asiingie Ramadhan huku hana elimu yale ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi wa Ramadhan na
Naam.
Naam, naam.
yale ambayo yanatakiwa kuacha katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu ni fiqh.
Naam.
Kwa sababu watu wengine wanasema sisi tumekuta wazee wetu labda walikuwa wakifanya hivi, lakini
Inna wajadna.
La, subhanallah.
naam, inna wallahu almusta'an.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hiyo mtu anatakiwa akasome, asikilize madarsa, na alhamdulillah rabbil alamin ma TV imejaa darsa kama hizi,
Salama.
Channel Istiqama ipo.
na channel Istiqama ipo, naam, na katika madarsa mengine mashekhe wanaweka durus.
Naam.
Kwa hiyo watu wajiunge na hizi darsa, na mashekhe pia tunakumbusha mashekhe kwamba hizi darsa wasiziweke Ramadhani tu kwanza, waziweke kabla ya Ramadhani ili kuwakumbusha watu.
Naam. Nipe mkono wako.
Naam, barakallahu fik.
Asante sana Sheikh, asante sana Sheikh. Naam.
Kwa hiyo Imamu Salimi anasema kwamba ma ubida Allahu bishai'in ya fata afdalu min fiqhin kadha alqawlu ata, mtu atakayemjua Allah subhanahu wa ta'ala na atakayemjua maamrisho yake, basi huyu ile ibada ndio ataitekeleza zaidi.
Sawa sawa.
Ama yule ambaye wako wengine alhamdulillah wanafanya ibada, lakini subhanallah kutokana na elimu haipo, basi sheitan anawashawishi. Lakini huyu ambaye aliyesoma ashaddu fil amri ala shaitani liannahu alalimu bil maani.
Allahu Allahu.
Kwa hiyo huyu aliyesoma ndio anajua, kwa sababu anajua maana kwamba nikifanya hivi ni ghiba, maanake somo yangu imeenda. Ama wale ambao somi ndio unaona kila kati dharura kwamba hii haya maasi haya madogo tu nitafanya usiku tu, mchana yani Allah haipo mchana tu wa Ramadhani.
Imebatilika.
Kwa hiyo hii inakuwa kwamba wale ambao wenye elimu wanatakiwa watanabahishe, ikiwa mtu ana familia yake atanabahishe, kwa sababu pengine labda kuna durus za wanawake pengine hazipo.
Allahu akbar.
Tayib, lakini hii isiwe yani kwamba ni dharura kwamba watu wasisome, kwa sababu kwa hiyo huyu mtu ambaye aliyesoma ana masulia ya kufikisha kwa wale ambao hawajasoma, kwa sababu yeye alalimu bil maani, yeye anajua makaida alida fayahdhara, anahadharia nafsi yake wuquaha, kuingia katika yale makaida shaitan, fayukhbiran bihi alwara.
Mana
Na hapa anatakiwa Imam Salimi awambie nini?
Allah.
Awambie wale ambao waliomzunguka, ikiwa ni familia yake, ikiwa ni wanafunzi wake, ikiwa ni watazamaji wake, yani wote
Majirani.
Jamii ya watu.
awaelimishe ili wapate kuelimika, ili waingie katika Ramadhan, waepushe katika masala ambayo yatakayotokea na masala mengi labda na masala haya, yani hayakatazi wala hai, lakini sisi tunataka ile yale mtu katika ibada yake asiharibu.
Allahu akbar. Haishi. Nani Sheikh Zahir au tuende kwa Sheikh Ali kidogo, naona kama mkaa kimya kimya.
Mimi nataka nigusie kidogo, niwatolee mfano kwa kitu ambacho watu wanakipenda zaidi.
Mchango wako. Naam.
Tukija katika swala mzima la mpira,
Naam.
Naam.
katika timu ya mpira tunaona kuna kocha, kuna na wachezaji.
Naam.
Kocha inakuwa anawafundisha wachezaji jinsi gani watajiandaa kwa ajili ya kwenda kucheza na timu fulani ili wapate kitu gani, wapate ushindi.
Plani. Ndio.
Naam.
Kwa hiyo tunapata funzo Jinsi gani katika mwezi wa Shaabani tunajiandaa na sisi vile vile kwa ajili ya
Muaskar.
Ahsant, ahsant.
kwenda kupambana na Ramadhani.
Allahu akbar.
Utamwona mtu anafanya mazoezi asubuhi, mchana, ili mradi tu kwa ajili ende akashinde kule kwenye game.
Naam.
Naam.
Kwa hiyo na sisi vile vile tunatakiwa tuchukue
Ndio.
Tufanye muaskari leo.
eiwa kidogo kidogo, kidogo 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 kidogo.
Wanasema wengine Rajabu panda,
Aha.
Shaabani mwagia, Ramadhani vuna.
Aha. Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Eiwa.
Ramadhani panda mbegu,
Eiwa.
Naam.
Shaabani mwagia, alafu Ramadhani anze kuchuma matunda sasa.
Naam. Lakini wasidhani watu kuna fadhila Rajab, Rajab.
Sio fadhila ya Rajab, hapana. Tunarudi katika hadithi yetu ile ile.
Ile
Naam, naam.
Barakallahu fikum.
Katika kufunga somo mbalimbali ambazo zinahusiana na Shaabani, hilo tumezungumza vizuri Sheikh Zahar.
Naam.
Lakini maandalizi mengine yapi ambayo anatakiwa mtu ayaandae katika mwezi wa Shaabani ambayo aingie nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mashaallah, mashaallah. Sheikh Rashid, kama wanavyosema at-takhalli qabla at-tahalli.
Naam. Allahu akbar.
At-takhalli qabla at-tahalli.
Naam.
At-takhalli manake kuachana, kabla at-tahalli kujipamba.
Kuachana. Kujipamba. Naam.
Sasa mtu akitaka kujipamba na kitu lazima kwanza aachane na baadhi ya vitu iliyokuwa hajaridhika, Allah subhanahu wa ta'ala haikuwa radhi
Naam.
Subhanahu wa ta'ala
nayo.
Naam, naam, naam.
Naam, imemchafua.
Vimemchafua.
Sasa mtu kabla kujipamba, kujitia mafuta
hajaviriria.
Naam.
haludi nini, kwanza si aingie kuoga,
Naam.
Mimi nitakupa mfano hapa.
ajisafishe.
Nitakupa mfano Sheikh, wanasema uzuri wako wote upo mdomoni.
Subhanallah, subhanallah.
Yaani mtu anaweza kajitia manukato, katahandam, katika shaka, lakini akitamka neno moja na mchafua yote yale. Anasema uzuri wako wote,
Subhanallah.
Allah.
Naam, subhanallah.
uzuri wa uso wako upo mdomoni. Sasa mtu atakhalla an mathalan, aachane na tabia chafu, tabia mbaya, ili aonekane mzuri jumla jamaa. Naam Sheikh.
Naam, jumla zima. Na hii kitu cha kwanza katika takhali kabla tahalli, kuacha kila kiliyokuwa kinamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
At-tauba ila Allah azza wa jalla.
Allahu akbar.
Ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha.
Allah.
Ya ayuha alladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzisha hawa waumini, tubu ila Allah taubatan nasuha.
Allahu akbar. Nasuha, toba ya kweli.
Tauba nasuha. Na kama ulama walivyosema, tauba ina nguzo nne.
Naam. Naam.
Kitu cha kwanza al-iqla'u, kuachane na maasiya.
Achane.
Kitu cha pili an-nadamu, apate majuto,
Majuto.
Na kwamba amewasi.
kwa nini nimefanya maasiya.
Allahu akbar.
Ya tatu al-azmu ala adami al-auda, atie nia safi kwa mimi sitarejea tena kufanya maasi lile.
Tupe mfano wa maasi moja Sheikh, kwa mfano mziki.
Mfano ghiba.
Ghiba, Allahu akbar.
Watu wengi wanasema si ghiba tu, si maasi kama piece of cake tu, yani subhanallah, labda baadhi ya watu wamezoea mtu kumsema mwenzake kwa ladha, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim.
Piece of cake. Anahisi ladha. La ilaha illa Allah. Yani hata mwanamke anapita mbele, mashallah fulani toka ameachika amenenepa siku hizi.
Wanafurahi
La hawla
Toka
wenyewe.
wala quwwata.
ameachika amenenepa siku hizi.
Subhanallah alazim, subhanallah alazim.
Ndio maana siku moja, kwa mfano tupate kurudisha kikao, anasema siku moja ametoka mwanamke hivi nje ya nyumba anachungulia.
Naam.
Turudi katika sharti la nne la toba Sheikh, sawa?
Naam.
Sasa ametoka nje ya nyumba anachungulia hivi akiwa na mtoto wake mdogo, ndio ameanza kuchanganya maneno.
Naam.
Ameanza kupanga panga maneno. Sasa kamwona mwanamke mbali kwa mbali, mwanamke anakuja kumtembelea yeye. Akasema jaat, anasema anakuja ndio bila kuida, maana yake mtu burasiri buwajaini, mwenye nyuso mbili yupo njiani anakuja.
La hawla,
Yule mtoto akamsikia mama yake anasema, sasa akalihifadhi.
la hawla. Alikibidhi lile.
Kaja yule mgeni akaingia nyumbani. Sasa mtoto yule mgeni alipokaa pale kwenye kiti, mtoto akaanza anamtazama mbele na nyuma, mbele na nyuma.
La hawla. Atamtafuta.
Yule mgeni akashangaa. Anauliza mtoto,
La hawla wala quwwata.
anasema mwanangu una nini? Unatafuta nini? Anasema mama, wakati unakuja. Anasema una nyuso mbili, dhul wajhaini.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Sasa natafuta uso wa pili uko wapi?
La hawla wala quwwata.
Ona ubaya wa ghaiba.
Subhanallah, subhanallah.
Ubaya wa ghaiba, hata mtoto akatupa darasa ile kwa kubwa. Naam. Sharti la nne la toba.
Sharti la nne al-istighfar, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ya madhambi.
Aha. Allahu akbar.
Sasa mtu kuacha na majuto na azm, asirejee kufanya maasi na istighfar, yani maana yake kujisafisha,
Istighfar.
Allahu akbar.
ajisafishe kamil, ajiweke tayari.
Na sharti lingine Sheikh, labda kama utakuwa tusilisahau pia, kama labda Alhuquq allati bainahu wa baina alibad.
Naam, Aiwa, naam. Ikiwa kama kuna maasi inahusika na haki
Binadamu
ya binadamu, vile vile arejeshe haki kama ni amana.
kama ni amana, naam, au deni qadra almustataa, mambo kama hayo.
Naam. Naam, بالضبط. Kaiba kitu lazima arejeshe ile billati hi ahsan taban.
Naam, billati ahsan. Naam, naam.
Naam.
Sheikh Al-Aziz, hivi mtu anapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama atakuwa labda, unajua tumezoea sisi katika mitandao ya kijamii, jamani Ramadhani tusameheane.
Naam. Naam. Naam.
Hivi msamaha upo Ramadhani, Sheikh Rakam?
Naam.
Msamaha haupo Ramadhani.
Naam.
Msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake hajauhusisha katika mwezi wa Ramadhani. Yani msamaha umekuja mutlaqan katika
Allahu akbar.
Naam.
aya na hadithi, wa an ta'fu aqrabu littaqwa, kwamba msamehe ndio ukaribu na ule ucha Mungu wenyewe.
Allahu akbar.
Ahsant.
Naam.
Na ucha Mungu haupo Ramadhani tu, kwa sababu tukisema ucha Mungu maana mtu anamwogopa Allah, na
Naam.
Naam.
kumwogopa Allah hakuko Ramadhani. Kwa hiyo kule kusameheana, kusema kwamba kushahri Ramadhani, hili ni swala ambalo ni kosa. Kwa hiyo mtu anatakiwa airejee nafsi yake. Na mtu pia kusema kwamba mimi pengine nitamsamehe huu mwezi wa Ramadhani tu, nikimaliza baadaye naanza tena mwanzo, basi hili ni kosa.
Atanikoma. Huu sio msamehevu.
Si msamaha gani?
Sio msamehevu wala huu sio msamaha.
Naam, naam.
Allah mtu wasema falyafu waliyasfahu, yani samehe, anasema Waswahili na achilia mbali.
Naam. Naam.
Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Na hapa naam. Naam.
Allahu ghafur rahim.
Na hapa mtu yani kama alivyoitoa Sheikh aya hapa, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba na sisi sio wakamilifu.
Allahu akbar.
Ikiwa yeye leo kakosea na wewe unakosea pia vile vile, ikiwa wewe kakosea yeye na wewe pia unakosea wengine, si hapana mkamilifu.
Naam.
Mkamilifu ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ala tuhibbun, yani hii ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia targhib.
Allahu akbar.
Je, wewe hupendi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na hapana mtu ambaye alikuwa hapendi asamehewe.
Katika hadithi Sheikh Hakam, nakumbuka hapa hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ighfiru yaghfiru Allahu lakum, sameheni ili apate Mwenyezi Mungu kusameheni.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ina maana gani?
Naam.
Ina maana kama vile Allah mtukufu na mtume wake anataka kutuambia, unatakaje usamehewe wewe mwenyewe hauna tabia ya kusamehe?
Naam.
Subhanallah, kweli.
Kwanza wewe mwenyewe jipambe, kama katika hadithi nyingine takhallaqu bi akhlaqillah,
Naam.
Naam.
jipambe na tabia miongoni mwa tabia za Allah.
Naam.
Allah rahim, kuweni
Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
wahurumieni, wenye rahma, Allah latif, kuweni wapole.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ikiwa wewe mwenyewe hauna tabia ya kusamehe, unataraji vipi ukae useme rabbi ighfir li wa tub alayhi, wewe mwenyewe unakataa kusamehe?
Naam.
Naam.
Na ikiwa mtu yeye anaitakidi kwamba hivyo, pengine labda mtu anatakiwa watu, pengine mtu anajua lakini anasema mimi alivyonifanyia simsamehe, alivyonifanyia kwa mtu wangu mimi simsamehe. Basi mtu anajua kwamba kusamehe kuna sawabu ambazo alikuwa ni adhim, kwa sababu kuna mawaqif nyingine inakuwa ni ngumu kwa mtu, pengine mtu labda akufanyia jambo ambalo subhanallah yumkin ta'ana alqalb, mtu
Allahu akbar.
Subhanallah.
kauchoma ule moyo.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ala tuhibuna, yani pengine kama hiyo katika, yani hapa anaambiwa Sayyidina Abu Bakar kwa sababu mwanawe kasingiziwa yani ifkun adhim, jambo ambalo lilikuwa ni adhim.
Allahu akbar.
Kwa hiyo imekuwa binadamu akasema mimi siwezi kumsamehe, kanifanyia hii, wamesingizia japo ni masahaba, lakini subhanallah Allah ana, yani hii inamaanisha Allah subhanahu wa ta'ala anawakurubisha watu daiman kwa hali yoyote, watu wasameheane na
Naam.
والكاظمين الغيظ والعافين عن
ghaidha wal afina 'anil nas.
Ala nas,
الناس
Naam.
mashallah.
والله يحب
Naam.
Walmuhsinin. Subhanallah, Sheikh
Naam.
المحسنين.
Rashid mnikumbusha kisa hapa.
الله نعم نعم نعم.
Kuna mmoja sijui katika wafalme wa zamani au kadha, akatoka siku moja akavaa nguo mashallah mpya safi, kakaa katika majlis, katika seble, kaletewa chakula, asubiri kuletewa chakula.
الله أكبر.
Kaja yule kijana wake kumletea chakula, bakuli la mchuzi, sijui kimtokea nini, kaanguka yule kijana.
الله أكبر.
Sasa bakuli lote limemwangukia yule
Mfalme.
Naam.
mfalme, kakasirika, kaghadhibika.
La ilaha illa Allah.
Lakini yule mfalme alikuwa mu'min. Sasa yule kijana akasema walkadhimina alghaidh, na waliokuwa wanadhibiti ghadhabi yao, asema kadhamtu ghaidh.
Allahu akbar. Inshallah. Tutakamilisha kisa baada ya mapumziko mafupi. Mwache mtazamaji.
Basi inshallah, inshallah, inshallah.
Assalamu alaikum.
Barakallahu fikum. Wa alaykum salam.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira. Sebule za dini ni vikao adhima, Mafunzo ya dini kwa wetu ulama, sebule za dini ni vikao adhima.
Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum
Wa alaykum salam wa
Wa alaikum salam.
salam
Tumerudi.
rahmatullahi wa
warahmatullahi wabarakatuh.
Nafikiri mtazamaji bado amekaa na remote, hajabadilisha channel Istiqama. Anamsubiri Sheikh Zahra akamilishe kisa chetu kizuri kabisa.
Mashaallah, barakallahu fik.
Kwa hiyo kwanza turudi nyuma kidogo. Kijana akamwagia mfalme mchuzi bakuli zima.
Mchuzi bakuli zima. Sasa akaghadhibika yule mfalme, akaa vipi, nguo safi nzuri, na yeye alikuwa mashaallah yuko tayari yani.
Na
Kaghadhibika ile kijana akamwambia, walkadhimina alghaidh,
Allahu akbar, wenye kuficha undani.
wenye kuficha kudhibiti ghadhabi yao. Kasema kadhamtu ghaidhi, basi mikubali mizuia ghadhabu yangu.
Naam.
Anambia walafina anin nas, na wenye kuwasamehe madhambi ya watu.
Allahu akbar.
Kasema afautu anka, kusamehe.
Nimekusamehe.
Asema wallahu yuhibbu almuhsinin.
Baad.
Asema basi haya chukua.
Mashallah taala.
Kampa zawadi.
Mashallah taala.
Naam.
Kwa hivyo akamsamehe pale pale,
Mashallah.
Akamsamehe na kampa zawadi, kampa zawadi.
akamtunukia. Mashallah taala. Sheikh Al-Arqam, napozungumzia bila shaka mtu anazoea kile alichokizoea na aliyozoea kusoma Qur'ani mwaka mzima, hilo hatuna, huyo mtu hatuna tatizo nale lolote.
Naam.
Lakini pia watu ambao labda wamezoea kuisoma Qur'ani Ramadhani mpaka Ramadhani, labda Al-Kahfi mpaka Al-Kahfi, Ijumaa mpaka Ijumaa, hawa bila shaka wamejinyima fadhila nyingi sana.
Naam.
Na ili waweze kujizoesha na Ramadhani na kuisoma Qur'ani, wahitimu angalau msahafu mmoja, na sinahimiza watu wahitimu misahafu mingi kwa kuifahamu, wafanye msahafu mmoja wa kusoma, msahafu mmoja wa kuzingatia, msahafu mmoja wa tadabbur wa hakadha.
Naam. Naam.
Lakini unamnasihi kitu gani yule ambaye labda sio mzoefu wa kusoma Qur'ani, aanze lini kujiandaa kuizoea Qur'ani kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Barakallahu fik. Umuman tunarudi katika nukta ile ile ambayo inakuwa katika babu siasa wa tarwidh. Yani lazima mtu aizoeshe nafsi yake.
Naam.
Bila ya mtu kuizoesha nafsi yake hawezi kuzoea chochote.
Naam.
Achia mbali Qur'an, maanake kuna Qur'an, kuna dhikr, kuna ahadith nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtu vipi atazoea? Maanake wengine kusikiliza ile Qur'an, achia mbali Sheikh Rashid kusoma, kusikiliza Qur'an, basi mashikio yao kama yaliyotiwa pamba au yana uchafu.
La hawla
Naam.
Hii ni kwa nini?
wala quwwata.
Ni kwa sababu hapana tarwidh, mtu
Naam kabisa.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
hajazoea. Mwingine labda kusikiliza mawaidha anaona ni kupoteza muda wake. Kwa nini nipoteze mawaidha? Ndio
Ana
la
hayo hayo.
uzito.
ilaha illa Allah,
Subhanallah. Na mtu kusikiliza hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye hajazoea na aihesabu nafsi yake, ataiona kwamba nafsi yake kama iliyotiwa kufuli.
la hawla wala quwwata,
Subhanallah.
Na mtu ambaye hajazoea kufanya dhikr, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, kufanya dhikr anaona ni kawaida, lakini mwambie mfanya dhikr japo angalau baada ya sala, maanake wengine wakitoka kwenye sala tu
na'udhu billahi min dhalik.
Mubashir.
anafikiria sehemu nyingine. Huyo
Akitoka au ndani ya sala anaanzia.
Anakimbizwa.
anze ndani ya sala.
Maana kuna watu, kuna sala anaoa, anaacha, anapika sambusa, anakula, anaziuza, anaiba. Yuko ndani ya sala huyo.
Naam.
Hata ukimwambia asalamu alaikum, siku moja imam mmoja anasalisha, na nyote maimamu hapa alhamdulillah rabbil alamin. Imam mmoja siku moja anasalisha asalamu alaikum, akisikia jamaa anaitikia wa alaikum salam. Nini? Akili haipo.
Naam.
La hawla.
Yuko mbali.
Haiko bali. Hiyo ndio wanaouza, wanaiba ndani ya sala.
Naam.
Subhanallah.
Na, ha Sheikh.
Kwa hiyo mtu huyu unamkuta mpaka kwenye yani akimaliza maana dhikri, hana dhikri. Akiona labda pengine, maanake wengine saa nyingine pengine kuna saa nyingine mtu anakuwa anafungika, anaona labda Sheikh Rashid kavaa kilemba hapa, nikitoka sijapiga dhikri, subhanallah, tanita niambie.
La hawla wala quwwata illa billah.
Yani yeye ile kama na akipiga dhikri basi atapiga, yani ile haraka haraka, hapana ile utulivu wowote.
Wala yadhkuruna Allah illa qalila.
Naam. Kwa hiyo mtu huyu ili aweze kusoma Qur'an kwa tadabbur, maana wengine wanasoma speed, hawana tadabbur angalau, maana kuna wengine sawa hafahamu maana yake, lakini ile shuur
La ilaha illa Allah.
Naam.
unahisi kwamba kuna shuuru fulani tofauti. Nimesikiliza maneno ya Sheikh Zahir na maneno ya Qur'an, yani ukisikiliza unahisi tofauti.
Kabisa.
Hata mtu ambaye sio Muislam ukimsomea Qur'an yatmainu alqalb, yani ule moyo
Subhanallah.
Allahu akbar.
unatulia. Yani mtu umwambie, je, Yani msomee Qur'ani mtu ambaye hajui, labda pengine ni mzungu Kiarabu hajui.
Allah. Mm.
Maana ukimsomea pengine mtu ambaye anajua Kiarabu
Naam.
Mm.
pengine kafahamu japo ile qahla amesema Allahu Allah, lakini kusema shuuri inakuwa ni nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu kwanza shuuri yake iwe na Qur'an, ili mtu aweze kuisoma Qur'ani, awe nayo Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, basi awe daiman yaumiyan shahriyan, kwamba kwa kila siku heo, japo yeye hawezi, yani safha labda, yani nisfu safha baada ya sala labda, hasiriki kitu.
Sana. Aipende Qur'an. Mhm. Mhm. Ana uradi wake sana sana sana.
Yani kwa hiyo mtu huyu yeye ataizoesha nafsi yake njia moja, kwamba ile nafsi yake aizoeshe.
Mm.
Naam.
Utavyoizoesha nafsi basi ndio vile vile itavyokuwa. Ili uwe na Qur'an lazima uwe nayo, ukiiacha Qur'an basi nayo itakuacha.
Kwamba tena na
Itakuacha.
Na wale ambao waliohifadhi Qur'an basi waipitie Qur'an, wasipuuzie.
mm.
Maanisha hii Qur'an ukiwa nayo pamoja, yani Qur'an kila ukisoma unahisi yale maajabu yake.
Mm. Na
Maana wakati mwingine ikiwa mtu anasoma, ikiwa ni lughawiyun, ataona kila kitu anakuta asalib lughawia, yani mapya.
kipya
Ikiwa mtu ni mufassir basi atakuta kila kitu kuna mapya.
na mapya mapya
Ikiwa mtu ule anatadabbar Qur'an basi kila kitu, naam, ni
ni kisima kisichoisha.
Naam.
kisima cha kila mtu, ni kisima cha kila kona.
Allah, Allahu akbar.
Maanake mtu ataona, yani ile kusoma Qur'an anaona yuko alam nyingine,
Subhanallah.
Allah
anaishi kwenye yale maisha yake ya uhakika, kwa sababu hii Qur'an Allah anasema katika aya 44 sura Az-Zukhruf, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa ta'lamun wa sawfa tusalun, kwamba hii ni ukumbusho wako wewe, sio kwa wewe tu Nabiyullah Muhammad,
Allah laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Naam.
Naam.
huu walidhikru laka waliqaumika, na pia wale ambao wanaokufuata wewe.
Na sisi pia
Nani anaofuata Bwana Mtume Muhammad? Ni sisi.
sisi naam.
Kwa hiyo huu ukumbusho unatakiwa kwanza tusome, tuuhisi, kisha baadaye tujue nini kinachosema, kwa sababu haya ndio maisha yetu.
Mm. La kuzingatia hapa Sheikh Al-Arqam ni kwamba wasaufa tusalun, na mtakuja ulizwa mliutumikia ukumbusho huu,
Subhanallah. Utakuja ulizwa.
Na
mliufata au mliuimba tu.
na
Na bila shaka Sheikh Zahir, ya kumshughulisha mtu, tuwe wa kweli, tuwe bayana, tuwe wazi katika swala zima la kwamba leo akili zimeshughulishwa na mengi sana ambayo yanaweka hizi akili mbali na kuizingatia na kuisoma, bal hata kuikurubia Qur'ani.
Subhanallah. Naam. Naam.
Katika hayo ni mitandao kama alivyosema ndugu yetu mtoto wetu Ali. Lakini vipi Muislam leo ataweza kujilazimisha, na hapa neno alitumia labda pahala pake, ataweza vipi kuilazimisha nafsi yake ikae mbali na mtandao na izingatie ibada mbalimbali?
Naam.
Moja ya ibada hizo ni Qur'ani.
Naam. Kuna msemo wa Kiarabu wasema innama alilmu bitaallum
na
Bitaallum,
wa innama alhilmu bitahallum.
ilmu bitahallum,
bitahallum. Naam.
Yani mtu akitaka kitu, mtu akitaka ilmu ajifundishe, akitaka hilmu, hilmu ni yani
upole.
Upole, naam.
upole, basi yani ajieke upole, hata kama kuna
Naam.
Ajizoeshe.
ajizoeshe kujieka upole vile vile.
Naam.
Naam, naam.
Sasa hapa katika Qur'ani Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
yani kasema allimu auladakum alquran fa innahu awwalu ma yanbaghi an yuta'allam min ilmi llahi huwa
In yata'allama min naam.
Huwa. Naam.
na yani almahir bilquran maa alkirami albarara, yani zile sifa zile fadhila za Qur'ani, mtu kwanza kujua zile fadhila za Qur'ani, ajue afahamu maana ya Qur'ani.
Safara naam, naam.
Qur'ani kuna watu wengi kama jazakallah khair Sheikh Al-Arqam hapa kataja mengi
Barakallahu fik.
Sana.
kuhusu yani Qur'an. Wana watu wengi wanadhani kuwa Ramadhan, Allah subhanahu wa ta'ala akasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an.
Unzila fihi. Naam.
Tayib, na yani kila ukitajwa mwezi wa Ramadhan inatajwa Qur'ani, shahrul Qur'an, Ramadhan shahrul Qur'an.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Lakini anadhani kuwa shahru Ramadhan ni kusoma tu tilawatul Qur'an, bali kuna ibadat nyingi zinakuja na al-Qur'an.
Naam. Naam.
Kuna tilawa, kusoma Qur'ani, kuna hifdhi, mtu kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, shahrul Qur'an, basi kuna urahisishi zaidi kuhifadhi Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Kuna tadabburu al-Qur'an, kujitizama wewe Muislamu uko wapi katika ayat.
Allah.
Naam.
Allahu akbar.
Allah akisema ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum, jipusheni nafsi zenu na ahli yenu. Mimi najiuliza nafsi yangu, je, mimi niko wapi katika aya hii?
Naam.
Nawaongoza au nawaangamiza?
Mimi niko wapi?
Allahu akbar.
Hal kweli mimi najiepusha nafsi yangu?
Na naongoza wenzangu, hali mimi nipo naam, hali mimi nipo katika aya hii au sipo?
Mazingira ya nyumbani pale, mazingira saidizi kwenda peponi au kwenda motoni. Naam.
Tubu ila Allahi taubatan nasuha, je, mimi nipo au sipo?
Allahu akbar.
Tadabbur alquran.
Naam, naam, naam.
Halafu kuna alistimau alquran, hii ibada, kusikia Quran. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, hii ibada.
Asma'hu min ghairi. Allah.
Watu wengi wasema labda hawaja tanabah
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Naam.
kuwa hii ni moja katika ibadat.
Naam.
Wanaoanza kusikia Qur'an, Sheikh, mimi nawanasihi kitu kimoja alafu utaendelea.
Naam, naam,
Ukiona kama kuna uzito fulani kuisikia Qur'an, ya akhi, tafuta qari, msomaji ambaye yupo karibu zaidi na moyo wako,
naam, ahsant
Naam.
ambaye ukimsikiliza unahisi hutaki kuzima.
kabisa kabisa.
Burudika.
Hutaka kuzima
Anza na huyo.
Naam.
uburudike. Naam, بالضبط.
Anza na huyo. Napenda kumsikia Sheikh Ali, msikilize Sheikh Ali, Sheikh Sheikh Zahir.
ايوه kabisa.
Nenda kasali tarawih Jamaa Jawi, Sheikh. Unataka mimi nikasali nyuma Sheikh Zahir, nitakusali nyuma Sheikh Ali, nitakusali nyuma Sheikh Arqam.
Allah almustaan.
Chagua imamu, chagua kaseti, kanda, MP3 ambayo unaona kwamba napenda Qari Abdul Basit.
Naam.
Msikilize Abdul Basit. Kuna Sheikh Talib, nani Sheikh wetu Talib nani wa Jamaa Al-Qanubi, msikilize Sheikh Talib Al-Qanubi akhi, Na yote hayo yatakuwa ni rahisi kwako inshallah taala.
طالب كيومي، طالب القنوبي. نعم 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 نعم.
Naam.
Na baadhi alibadat yani kuhusu Quran vile vile kujifundisha, kukaa kikao cha kujifundisha Qurani.
Mm.
Hii ni maana ya aya hii nini? Maana yake nini? Allah subhanahu wa ta'ala sema, na hii aya yani takriban Waislamu wote wanasoma katika salatu sunna, qul huwa Allahu ahad Allahu samad.
Mm.
Maana yake nini as-samad?
Mm.
Waislamu wengi hawajui ni maana yake samad.
Allahu akbar.
Mm.
Wanasema as-samad huwa as-sayyid alladhi balagha al-ghayata fi as-su'dad, alladhi la yahtaju ilayhi ahad, alladhi la yahtaju ila ahadin wa kullun bihajatin ilayhi.
Allahu akbar. Ni Bwana wa Bwana ambaye hahitaji mtu bali yeye ndo anayehitajiwa.
Anahitajiwa. Sasa mtu kufahamu maana hii, akisikia qul huwa Allahu Allahu samad haimuingia moyoni Sheikh Rashid.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa kufahamu ile maana, kuisoma ile ayat. Baadhi ya Waislamu wanahifadhi sana, wanahtam sana kuhifadhi Qur'ani, lakini wanasahau baadhi ya ibadat nyingine. Baadhi ya masahaba walikuwa wanasema walikuwa la natajawazu ayat min alquran hatta nafhamaha hatta natadabbaraha hatta aya 10 kwanza, mpaka tuzifahamu zile, yani wanazifanyia kazi qawlan wa amala.
Fi riwaya aya 10 kwanza. Hatuhami 10 mpaka tuzifahamu. Allahu akbar. Qawlan wa amala. Allahu akbar.
Kufundisha Qur'ani moja katika ibadat, allimu khairukum man
Auladakum taallama wa
Allama al-Quran
ta'allama alqur'ana
allama.
wa 'allama.
wa 'allamahu.
Allahu akbar. Naam.
Sasa hii yani kama alivyosema Sheikh Ahmed Khalil hafidhahullah, Waislamu wakikaa kikao na Qur'ani basi itawatosha.
Allah yahfadh. Allahu akbar.
Kikao kile kitawatosha maisha ya dunia na akhira.
Allah, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Ila walladhi la tanqadhi ajaibuhu huwa alfasl, yani utaacha nini huwa subhanallah.
Allah, utasema nini Qur'an, utaacha nini? Naam, naam, naam. Sheikh Al-Arqam, tukiingia katika ibada zingine mbalimbali ambazo Muislamu anataka aingie nazo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada zipi Sheikh? Pamoja na Qur'ani ajiandae nazo kabla mwezi wa Ramadhani ujaingia.
Naam. Naam. Mtu anatakiwa ajiandae, yani kwanza hiyo na Qur'an, ukiunganisha na Qur'an kwamba pia sunna, yani kwamba akisali faridha kuwe na sunna
Sunna baadia, qabliya.
baadia, qabliya,
Naam,
Naam.
aisali. Na hii kuna watu wengine hata yani hii sio Ramadhani tu, yani hii pia masiku ambayo sio Ramadhani, maana watu wengine wakimaliza kusali faridha wanaondoka, na hususan tukizungumzia wakati huu, yani wakati huu ambao watu
Naam. Ngoja jibu hili nilikalia vizuri. Naam.
yani hususan tukizungumzia wakati huu ambao watu wapo makwao, yani kwa ajili ya hii azma ambayo imetokea,
Corona.
maradhi haya Mungu atoe.
naam, corona. Pengine mtu labda yani pengine yupo kwake hasali, labda pengine mtoto kaja kumchezesha hasali tena ile sunna, anasema hii faridha yani. Kwa hiyo mtu hususan katika wakati huu, kwa sababu kwa nini sisi tumeambiwa tuende kusali katika jamaa? Kwa jamaa, kwa sababu mtu anahisi ule umoja
Na
Naam,
na ule utulivu na ule wakati, na mtu anaona yule pembe yule na yule mwingine pembe ile anasali sunna.
utulivu.
Kwa hiyo mtu na yeye anakuwa anapata amilu tashjii, anahamasika.
Anahamasika. Naam, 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 naam.
Lakini wakati huu hapa na amilu tashjii, pengine yupo nyumbani tu kwake, yani subhanallah, yani mtu kila mmoja anahesabu nafsi yake.
subhanallah.
Kwa hiyo mtu hususan katika hii azma, yani katika nchi ambazo bado haijafunguliwa, Misikiti kikamilifu.
Naam. Kikamilifu. Naam.
Kwa hiyo basi mtu anatakiwa yani ajikite yule sheitan, yani amweke mbali, yani muda, manake mtu sengine ikiwa hujapata kile yani cha kuchajihisha, basi unatoka katika ule mstari. Kwa hiyo ili ukawa katika ule mstari, na hii ni fursa pia kubwa ya kama zali watu, yani wale ambao pengine labda sehemu zao misikiti yao haijafunguliwa, basi hii ni fursa kwamba wale watoto wao waone kioo pale, iwe ni kioo yani kwamba baba faridha sunna, isije kuwa faridha simu yangu shilingi ya message WhatsApp hiyo anaichukua.
Kigezo. Au kuna wengine wanasali, yani simu ile pale inachaji, muongo huyo, anasali lakini jicho lake kwa namna fulani naiona simu, si imechaji, si imejaa.
Naam, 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 naam,
Al-aql alla-wa'i.
naam,
Mara switch sijawasha.
La
Niliwasha, sijui niliwasha wakati na sijui nitakuta yani al-aql, unajua akili leo imekuwa inazungumzaje Sheikh? Yani akitua kweli Akili hata mtu yupo katika mtandao mmoja, kwa mfano yupo katika WhatsApp,
naam,
naam.
akili inamwambia sijui kwenye Facebook kuna nini kule, fanya haraka uende kule kuna mapya.
Naam.
Anakaa kwenye Facebook kidogo, kwa YouTube kidogo, Instagram kidogo, kuna Twitter kule.
YouTube, Twitter,
Jamaa yuko katika dawama, huku hafahamu, huku hafahamu, kama vile wanavyosema la ilaha ulai wala ilaha ulai.
naam, naam, naam.
Subhanallah. Min alamati almaqt,
Mudhabdhab baina alwasail.
min alamati almaqt ضياع الوقت.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Subhanallah. Ni alama, ishara za kutoka baraka kupoteza wakati.
Katika alama za kutolewa baraka ni kupoteza wakati. Naam Sheikh.
Subhanallah. Na pia tukizungumzia haya, tumezungumzia Qur'an, tumezungumzia kwamba sunna.
Mimi kabla, kwa sababu ya wakati, shekhe wangu mpendwa Shekhe Arqam, na ningependa sana tusisahau kabisa mwezi wa utoaji.
Naam, naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam
naam, ndio nilikuwa nataka nikizungumzie hii.
Mashaallah.
Ndio nilikuwa nataka nizungumzie, maana nilikuwa tunarudisha nyuma kwamba Qur'ani watu wasisahau, na sunna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pia mtu kutoa infaq, kutoa utoaji, kwa sababu huyu sasa hivi yuko kwenye interview, yani anataka kuingia kwenye chuo, huwezi ukaingia kwenye chuo bure bure, lazima
kana karrih almursala. Naam. Naam. Aha, utoaji. Naam.
Naam.
uingie kwenye interview, uifanye ile interview upasi sawa sawa, maisha ndio utaweza kumudu katika chuo kile.
Allahu akbar.
Lakini kutoa nini Sheikh hapa?
Naam, ni
Utoe nini? Kutoa nini? Kitu gani?
Kutoa kitu gani?
kutoa sadaka.
Kutoa mali.
Sadaqa.
Naam, kutoa sadaka,
Wanasema la la la, hapo utalijibu wewe hilo.
Hali sadaqa tu?
Naona umetuandalia jibu.
sio kutoa sadaka tu.
Naam.
Yani mie ninavyoona pia upande, kwa sababu hii sadaka iko aina mbalimbali, maneno mazuri pia ni sadaka, huko ni kutoa pia, kwa sababu
Naam. Ahsant, jazakallah khair.
kalimatu tayyiba,
watu wanadhani kwamba sadaka ni kutoa pesa, kwa sababu wengine hawana, lakini dhikr pia hii ni sadaka kwa nafsi yako.
Naam, ahsant, ahsant.
Ufikishaji wa ilmu
Naam, na huu pia ufika, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah,
Naam.
wa amila
huyu
Naam.
saliha.
ni mtu ambaye yani ni bora kwa sababu anafikisha.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hii ni sadaka.
Naam.
Manake wengine unakuta pengine maalim pengine hawana cha kutoa au pengine kusaidia maskini, lakini huyu atoe nini?
Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala hakumwacha.
Naam.
Kwa hiyo akamwambia yani toa japo maneno mazuri, kaa na watu, ile kukaa na watu uzuri tu, yani kukaa na watu, manake inaweza saa nyingine huzungumzi pengine majlisi ya watu wazima, mashehe wakubwa, lakini tabassam, watolee tabasamu japo dogo,
Naam. Ahsant. Naam. Naam. Mashaallah, mashaallah.
Ni utoaji.
angalau ile ni utoaji.
sadaqa.
Furahisha.
Subhanallah, pengine ule shekhe aliyekuja pale au wale watu wakubwa, watu wazima, huwezi kuzungumza wakati ya maneno yako, pengine hujaruhusiwa uzungumze, au wanazungumza maneno ambayo ni hasa, lakini subhanallah, pamoja na kuzungumza wao huku na huku wanakutupia macho.
Siku moja tumekaa katika kikao cha ilmu,
Naam.
Naam,
yani haya aliyosema yametokea mbele ya macho yangu.
Aha.
Yule mtu amekaa afikisha ilmu katika, ilikuwa mambo ya business, amefikisha mpaka kamaliza. Alipomaliza asema katika mhadhara wa leo hakuna kitu nimekipenda kama tabasamu ya yule.
naam, naam,
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Tabasamu ya yule.
naam,
Yani wote wote hawa hujaona isipokuwa tabasamu la yule, shakhsi yake imehisi ni
naam,
Subhanallah.
mtu tofauti yule. Kwa hivyo alikuwa
naam.
Subhanallah.
anatoa sadaka ya aina fulani.
Subhanallah.
Sheikh Zahir, labda utamalizia kipindi chetu kwa nasaha zako za mwisho ambazo zinapatana na jambo la utoaji.
Mashaallah, ya Sheikh Arqam hajatuachilia kitu chochote, ala kul hali kashasema yote,
Akatupilisi.
Maliza maliza.
kashamaliza. Lakini hapa mkumbuka Sayyidina Musa alayhi salam.
Nyie ndio wenyewe, sisi tumeanza tu.
Na dakika 3. Naam.
Sayyidina Musa alayhi salam katoa juhud, katoa amal.
Allah.
Fawajada min dunihima imra'ataini tadhudani, Pia kutoa usaidizi wa nguvu.
Tadhudan. Naam. Allah,
Naam.
Mtu ukimwona mtu mzee maskini, yani hajiwezi,
Allahu akbar. Fa'inuni biquwwa.
biquwa.
Allah.
Naam.
Naam.
Sasa kutoa mali, sadaqa, atabassum, kutoa kalima tayyiba,
Allah.
Naam.
kufundisha, kusaidia kwa nguvu,
Naam.
Kumsaidia mzee kupanda kwenye daba.
kupanda daba.
Naam.
Biikhtisar, kwa ufupi, anfiqu mimma razaqnakum,
Naam.
Allah.
toweni yaliyo.
Tuliokuruzukuni.
Naam.
Naam, ahsan, barakallahu fikum,
Naam, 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 naam.
Naam.
Kwa hiyo riziki kama wanavyosema, riziki sio mali tu.
jazakumullah khairan. Si mali tu, naam.
Riziki ni mlango mmoja mpana.
Naam.
Riziki hata tabia njema.
Kabisa kabisa.
Kuna wapo waliopewa na wengine walionyimwa.
Tunahitaji kikao kingine cha riziki hapo Sheikh.
Inshallah Sheikh.
Barakallahu fikum.
Nasaha yako ya mwisho tunamaliza.
Shamaliza. Nilikuwa nina kisa kidogo hapa.
Kisa cha kumalizia.
Kisa cha tabasamu.
Naam.
Yani nimeangalia Sheikh Muhammad Sawi anaelezea kwamba siku moja alikuwepo ndani ya ndege.
Naam.
Alikuwepo ndani ya ndege, anaingia kwenye ndege, basi katika wale ambao wahudumu wa ndege mwanamke alikuwepo pale, anaingia anamuona kavimba.
Ngoja niweke kilemba vizuri nikusikie kisa kizuri inaonesha hiki. Naam.
Yani kaingia pale anavimba, hacheki kabisa.
Allahu akbar.
Basi Sheikh Muhammad Sawi katabasamu tu hivi. Katabasamu, alipotabasamu kaanza kukaa kwenye siti yake. Baada ya muda, kabla ndege haijaruka, yule mwanamke akaenda kwa shekhe pale, akamwambia nataka baadaye tuonane ukishuka insha Allah. Shekhe akamwambia insha Allah biidhnillah. Then yani alimtabasamia na akamwambia insha Allah utakuwa katika watu wa peponi, yani kama hivyo yani alimwambia.
Aha.
Sasa iliposhuka ndege akaenda pale alipo yule mwanamke, shekhe akamwambia naam, nakusikiliza. Akamwambia yani katika ambacho kilichonifurahisha mimi ilikuwa leo nishapanga leo naenda zangu kujinyonga.
Allahu akbar.
Naam, leo ilikuwa
Subhanallah alazim.
Aha.
nishapanga naenda kujinyonga mimi, lakini lile tabasamu lako mimi na kuniambia maneno yale, yani kama imenibadilishia fikra mimi. Akamwambia shekhe, mie kweli ninaweza nikatubu, yani na Allah kanikubalia tauba yangu na nikawa katika hurul ain.
Allah. Allahu akbar.
Maana akamwambia inshallah
Allah.
Subhanallah.
Allahu atakujalia katika hurul ain. Akamwambia ninaweza kweli? Akamwambia kwani usiweze? Akasema ukitubu na akasema ninaweza.
Allah.
Naam.
Basi subhanallah, anasema ule mwanamke alijikaribisha.
Mashallah.
Tabasamu ikawa sababu ya toba yake.
Naam, tabasamu na maneno mazuri.
Allahu akbar.
Tabasamu sunna.
Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan.
Min daa ila Allah wa amila salih.
Assalamu alaykum ya Sheikh.
Wa alaykum salam wa
Wa alaykum assalam wa
Jazakallahu khair.
rahmatullah.
rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallahu khair.
Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini kwa wetu ulama. Sebule za dini ni vikao adhima, mafunzo ya dini